Gavana wa kaunti ya Bomet Hillary Barchok amemsifu Rais William Ruto kwa uamuzi wake wa kuwafuta mawaziri wa baraza lenye matatizo, akisema kuwa walileta changamoto katika utawala wa vijijini. Aidha, amelaani vurugu za hivi karibuni na kuwataka viongozi kushirikiana kwa umoja ili kuyapa kipaumbele maendeleo badala ya siasa. Joylin Akwari anaarifu.
Gavana wa Bomet Barchok amepongeza hatua ya Rais William Ruto ya kuwasimamisha kazi baadhi ya mawaziri.
His action was a demonstration that indeed sovereign power belongs to the people, as captured under Article 1 of the Constitution. And also it's a message to all of us that our president is a listening president.
Barchok alikuwa mwepesi wa kuwasifu baadhi ya mawaziri ambao wamejitahidi kuleta mabadiliko katika wizara zao na kumuomba rais kuendelea kuwaondoa maafisa wanaosababisha kizuizi katika serikali, akisisitiza umuhimu wa amani ya umma.
As he mentioned yesterday, that he will be consulting widely, that the people will be appointed to that position will be a people that will support the president in his agenda, a people that will be humble enough to listen to everybody.
Huku akitoa wito kwa ushirikiano na wale waliojitolea kuwatumikia wananchi wa Kenya, gavana huyo amelaani maandamano ya hivi punde Bomet ambayo Barchok anayahusisha na aliyekuwa waziri na kiongozi kuendeleza maandamano hayo. Barchok akielezea mshangao wake kuwa baadhi ya wahusika hawakuwa Gen Z kama ilivyodhaniwa hapo awali, bali ni mwakilishi wadi aliyeteuliwa na wabunge wanaodaiwa kushawishiwa na aliyekuwa waziri ili kuvuruga utawala wake.
And it is unfortunate because that demonstration was led by a member of our county assembly. And I want to call upon the assembly to take the necessary actions against that member. Even leading demonstrators to the assembly itself was uncalled for.
Amewaomba viongozi wa Bomet kuungana na kuipa kipaumbele maendeleo badala ya siasa, huku akiwataka kuzingatia huduma kwa wakazi badala ya kujiandaa kwa uchaguzi wa mwaka wa 2027.
And I am looking forward to a new beginning, even in terms of relationship with our leadership in Bomet. Otherwise, Rais, thank you sana. Thank you so much, so much, so much, so much for solving our problem and for solving a problem for so many of us in this country.
Joylin Akware, Runinga ya K.